Bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya ranchi ya taifa NARCO imeelekeza menejimenti ya kampuni hiyo kumpatia hekta 2000 mwekezaji mzawa kampuni ya Kahama Fresh iliyoko huko mkoani Kagera baada ya kuridhishwa na uwekezaji. Mwandishi wetu Henry Mabumwe ameandaa ripoti zaidi.
Akizungumza baada ya kutembelea kitalu cha mwekezaji huyo na kujionea miundombinu, wingi wa mifugo na kiwanda cha kutengenezea chakula cha kunenepeshea mifugo, mwenyekiti wa bodi ya NARCO Mhandisi Cyprian Luhemeja akatumia fursa hiyo kutoa maelekezo.
Huyu bwana apewe ardhi aliyoomba, sababu bwana ni mfano, yani huwezi ukaona aibu. Kuna ng'ombe analingana na urefu wangu mimi, kwa sababu wewe umetengeneza ajira watu 60 hapa, pia umetengeneza capacity ya wale wenye ranchi wenye vitaru wanaozunguka kupata soko la maziwa. Sasa tena umeenda mbali, umefungua kiwanda, maanake unaenda kudouble ajira.
Kisha akatoa maagizo kwa wale wote waliopewa vitalu vya NARCO na kushindwa kuviendeleza na kukodishia watu wengine.
Tunapitia upya walivyovipata na walali wao, na kama na miti zile masharti ya mikataba. Wale ambao wa miti sisi tunaondoa, sababu lengo la vitalu ilikuwa ni hii kama hiki hapa, kwamba sasa tutengeneze ajira, tutengeneze product ya nyama kama umesema kuna nyama kule, product ya maziwa kama tunavyoona hapa hivi, mwisho wa siku tuweze kwenda.
Josam Mtendeki ni mkurugenzi mkuu wa Kahama Fresh. Hapa anaweka wazi kiwango cha maziwa wanachozalisha na mipango ya kampuni hiyo.
Tunapata maziwa takriban lita 3,000 mpaka 3,300 kwa siku, ambapo tuliona hatuna pa kuyapeleka maziwa. Kwa hiyo tunajenga kiwanda hapo barabarani ambacho kinaweza kusindika lita 10,000 kwa siku, na tunapata karibu kila mwaka takriban ng'ombe ndama 780 mpaka 800. Sasa tunajenga kila mwaka unapoongezeka ng'ombe, eneo haliongezeki. Tumepeleka maombi yetu huko, baada tujapata majibu, tuongeze hekta 1,500 2,000 ili tuweze kukidhi mahitaji.
Aidha, mwekezaji huyo ameiomba kampuni ya ranchi ya Taifa NARCO kumpatia eneo la vitalu vilivyopo kando kando mwa mto Kagera ili kupata fursa ya kuzalisha nyasi kwa ajili ya malisho ya mifugo. Kutoka mkoani Kagera.